Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala rasulihi lkarim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustamiuna walmushahiduna alkiram. Naam, wapenzi watazamaji na wasikilizaji watukufu, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu za tafsiri za ndoto. Leo tutazungumzia tafsiri ya kuota mvua. Tafsiri ya kuota mvua usingizini kwa mujibu wa Ibn Sirin rahimahullahu taala. Naam, lakini kabla hatujaendelea ndugu yangu mtazamaji, nikukumbushe tu kama unasumbuliwa na maradhi ya kichawi, maradhi ya kisheitan, husda, ama unahitaji dua kwa ajili ya kinga ya biashara yako, nyumba yako, mwili wako na familia yako kiujumla, au shamba lako. Lakini pia kama unahitaji dua ya kuuza mali yako, ama kuna ndugu yenu amepooza, mmehangaika sana hospitali, bado hamjafanikiwa, basi tuwasiliane ili tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asa kheri, Mwenyezi Mungu akarahisisha mambo. Naam, ndugu zangu watazamaji, Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala anasema tadullu ru'yatul matari, anasema inaashiria ndoto ya mvua, inaashiria ndoto ya mvua ala rahmatil ilahiyya, inaashiria rehma za Allah, inaashiria rehma za Allah, wa shuuru biswafai, na hisia za usafi. Ina maana huyu muotaji ana hisia za usafi, wa rahatu, na hisia au ana raha ya moyo, wa takhallusi min alhumumi wa tafriji alkarbi, na kuondokewa na wasiwasi, lakini pia kufungukiwa au kuondokewa na matatizo, kupata unafuu katika matatizo aliyokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu atampa njia ya kutoka katika matatizo hayo. Hiyo ni maana ya kwanza kwa mujibu wa Ibn Sirin ya kuota mvua. Wa yakulu Ibn Sirin, na anaendelea kusema Ibn Sirin, anasema idha shahada shakhsu fi manamihi nuzulil matari, anasema akiona mtu katika usingizi wake mvua inanyesha, yani umelala ukaota mvua yanyesha. Shekhe anasema fa inna hadhihi ru'ya, kwa hakika ya ndoto hii, tarmuzu, inaashiria ilal wafarati fil khairi wal baraka, inaashiria baraka na kheri nyingi, wa audatil ghaibi, na kurejea kwa aliyekuwa mbali au kwa mtu aliyepotea. Kama una ndugu yenu amepotea, basi atarejea kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ndoto au maana ya pili ya kuota mvua. Lakini shekhe anaendelea anasema, amma idha raa shakhsu fi manamihi, anasema ama akiona mtu katika ndoto yake, katika usingizi wake, kwa maana ya akiota, annahu yushahidu nuzula almatar minan nafidha, ya kwamba mtu akiota anatazama mvua inayonyesha kupitia dirishani, yani mtu yuko ndani anaangalia nje, mvua inanyesha. Shekhe anasema dalla dhalika ala liqai shakhsi tala ghiyabuhu, ndoto hiyo inaashiria kukutana na mtu ambaye alikuwa mbali kwa muda mrefu au alipotea kwa muda mrefu, au muqabalatu shakhsi kana bainakuma aladidu min al-a'mali qadima, au kukutana na mtu ambaye huyu mtu ilikuwa kati yenu, yani mlishirikiana katika kazi, yani kuna mtu ambaye mlikuwa mkishirikiana katika kazi kwa muda mrefu, basi utakutana naye mtu huyo.
Ukiota unatazama mvua yanyesha kupitia dirishani. Naam. Ama ndoto ya nne, shekhe anasema idha raaita annaka jalisun, ukiota ya kwamba umeketi umekaa, fi baitika, katika nyumba yako, wa raaita nuzula almatari biquwa, na ukaona mvua yanyesha kwa nguvu sana, ukaona mvua yanyesha kwa nguvu. Yani ukiota hivyo kwamba umeketi nyumbani kwako na mvua yanyesha biquwa, lakini mvua inanyesha kwa nguvu kubwa sana. Shekhe anasema dallat hadhihi ruya, inaashiria ndoto hii ala najahi, mafanikio, fil hayati al-atifiyya, katika maisha ya kimahusiano, binisbati lishabil a'zab, kwa upande wa kijana asiyeoa, kwa kijana asiyeoa atafanikiwa katika maisha ya kimahusiano. Watani tawfiqi fil hayati, na inaashiria mafanikio maishani, inaashiria mafanikio maishani. Wa kasbul kathiru minal amwali, na kupata mali nyingi, kupata pesa nyingi sana. Binisbati lilmutazawiji, kwa upande wa kijana aliyeoa. Kwa aliyeoa hii itakuwa inaashiria atapata pesa nyingi sana na mafanikio katika maisha yake. Hiyo ni ndoto ya nne. Hiyo ni ndoto ya nne. Ama ndoto ya tano katika ndoto za mvua, za kuota mvua, anasema Shekhe Ibn Sirin rahimahullahu taala, anasema idha shahadta fi manamika, anasema ukiona katika ndoto yako annal matara, ya kwamba mvua yatasaqatu, yanyesha, biquwa, kwa nguvu, fauqa rasika, juu ya kichwa chako. Yani ukiota unanyeshewa na mvua na hiyo mvua inanyesha kwa nguvu juu ya kichwa chako, Shekhe anasema dalla dhalika ala annaka, inaashiria ndoto hiyo ya kwamba wewe uliota tuani min adami thiqa, unakabiliwa na ukosefu wa kujiamini. Maana yake haujiamini, fi nafsi, katika nafsi yako, bisababi al-ashkhasi, kwa sababu ya watu, yani haujiamini kwa sababu ya watu, almuhitina bika, waliokuzunguka, kwa sababu ya watu waliokuzunguka. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kuota mvua yanyesha kwa nguvu, tena inakunyeshea kichwani. Naam, ndoto ya sita, shekhe anasema ama idha kana almataru kathifun wa ghazirun, anasema ama ukiota mvua inanyesha nyingi na nzito. Kathifun kwa maana ya nyingi, wa ghazirun kwa maana ya mvua nzito. Shekhe anasema dalla ala qudratika, ndoto hiyo inaashiria uwezo wako, ala takhallusi min al-a'dai, uwezo wa kuwashinda maadui, kwa maana utawashinda maadui zako. Watakhallusi minasiabi, na kushinda magumu. Kuna mambo magumu utayashinda, allati, ambayo tuani minha, unakabiliana nayo, fi hayatika, katika maisha yako. Kwa hivyo hizo ndio tafsiri za kuota mvua usingizini kwa mujibu wa Ibn Sirin rahimahullahu taala.